الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه وعلى آله وصحابته أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. لقد تحدثنا فيما مضى عن مولد الإمام مالك بن أنس رحمة الله عليه، وتحدثنا عن نشأته العلمية، ثم تحدثنا عن شيوخه رحمة الله عليهم جميعا. فتعالوا اليوم لنعالق هذه المشوارة على باب الإمام، باب بيته رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Leo tunashuka katika nyumba ya Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi. Tuangalie hayatuhu alijtimaiya, maisha yake pamoja na watu yalikuwa vipi? Baitul Imam ilikuwa vipi? Wepi watoto wa Imam na walikuwaje vile vile katika maisha yao na baba yao huyu ambaye tunamueleza kwa ajili ya kupata faida ya ilmu yake na iwe ni nibrasan nahtadi bihi. Imam Malik nyumbani kwake alikuwa ameandika mbele ya mlango wake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Yani jumba lake lilikuwa jumba la fakhri, na mbele yake mwenyewe ameandika mlangoni pale, hela unapoingia katika bustani lako na pepo yako, kwa nini usiseme masha Allah? Qurani inasema walaula idh dakhalta jannatak qulta ma sha Allah la haula wala quwwata illa billah. Sasa nyumba yake alikuwa ameiandika aya hii juu ya mlango pale. Watu wakamuuliza, ya Imam, limadha katabta hadhihi alayata bidhat, mbona umeandika aya hii hasa katika mlango, usiandike tu nyingine nyingine katika Qur'an? Kipi kilichokufanya uandike aya hii mbele ya nyumba yako au mlangoni kwake? Imam akasema, lianna albaita jannatu dunya, kwa sababu nyumba kwa mwanadamu ndo kama pepo yake ulimwenguni. Sasa ninapoingia katika nyumba yangu mimi ninahisi ninaingia katika pepo yangu ya ulimwenguni, kwa kuwa kule peponi tumesifiwa, kuna vyakula vitamu, na mimi nyumbani kwangu napata vyakula vitamu. Kuna wanawake warembo, na mimi nyumbani kwangu yupo mke mrembo ananisubiri. Kuna matunda, kuna hivi. Sasa ni pepo ya ulimwenguni. Anatuonesha Imam Malik kwamba nyumba kwa mwanadamu ni muhimu mno. Ndio maana katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz ilikuwa kuna mradi maalum, kila mmoja apate nyumba ya kukaa, ahangaike we kutafuta riziki, lakini jioni awe ana mahala pa kuweka mbavu zake kupumzika, japo hana kitu. Ndio maana anasema jannati, hii ni bustani langu, ni paradise yangu katika ulimwengu, nyumba yangu. Anaingia Imam katika nyumba yake, anapumzika. Wa kana yuhibbu an yalbasa min athiyabi ma ghaliya. Tulisema jana kwamba nguo zake Imam Malik ilikuwa ni nguo ambazo balagha qimatahu, zinafika mpaka 500 dinar, nguo za mtu mmoja. Watu watajiuliza, kwani hii siyo israfu yenyewe? Tunataka kuwawekea wazi Waislamu ambao wanapewa mfano mmoja tu wa alim. Imam Malik katupa mfano wa pili wa mtu, na ukisoma ulimwengu wa Kiislamu utakuta mifano chungu nzima hii, na ikijulisha kitu inajulisha juu ya dini yetu ilivyokuwa nyepesi. Minhum man yushaddidu ala nafsihi wa minhum man la yushaddidu ala nafsihi. Wapo watu wanaofanya nafsi yake tashdidi mtu, Mpaka tumbo linaunguruma, analiambia qirqir au la tuqirqir lan tadhuqa lahman hatta yashba atfalu lmuslimin. Wapo kama hao ambao wanaoharamisha nyama juu ya nafsi zao, tumbo linatoa sauti, analambia toa sauti au usitoi, uonji nyama mpaka Waislamu washibe wote. Huyu ni Umar ibn Abdul Aziz. Hii ni picha miongoni mwa picha za wacha Mungu vile vile. Lakini sio picha hiyo tu, bali kuna na picha nyingine anatupa Imamu Malik rahmatullahi alayhi. Anasema lau lam ajid illa kutubi labi'tuha liashtariya bithamanihi lahman ataqawa bihi fi ibadati llahi subhanahu wa ta'ala. Anasema kana yuhibbu an yut'ima ahlahu lahman, alikuwa akipenda kuwalisha nyama daily watu wa nyumbani kwake, lazima wapate nyama. Tena mwenyewe anasema ingekuwa sijapata isipokuwa vitabu vyangu ningeviuza ili ninunue kwa thamani yake nyama nipate kula, nipate nguvu za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana yut'imuhum alfawakiha, na vile vile alikuwa akipenda kuwalisha matunda. Wa bidhat kana yuhibbu almauz, na matunda alikuwa akiyapenda sana ilikuwa ndizi. Alikuwa akiulizwa kwa nini unapenda ndizi, akasema liannahu lam yamassaha lam tamassaha liyad, kwa sababu mkono haujawahi kukamata ndizi. Ukikamata unakamata ganda lake lile, baadaye unatoa ndizi safi. Walam yatawaqafa alaihi dhubab, na hakuna nzi ambaye ameweza kutua ndani ya ndizi ile, kwa hiyo ni safi mno. Kisha anasema innahu shabihun bithimari ahli aljanna, kwa sababu ndizi zinafanana na matunda ya watu wa peponi. Lianna alinsana la yatba'uhu fi saifi wala fi shitai illa wajadahu, ndizi sio saifu sio shitaa, utaipata, haina season maalum. Alikuwa akipenda sana ndizi. Imam Malik nguo zake ndo kama hizo, chakula chake ndo kama hicho, na nyumbani kwake kulikuwaje? Wanasema idha dakhalta baita al-imam kaannaka dakhalta fi baiti al-malik, ulikuwa ukiingia katika nyumba ya Imam Malik utadhania ni nyumba za maprinsi wale. Kuna kila aina ya zile namariq, kuna aina ya zile minasati za kupambiwa katika majumba. Alhasil, mpaka Imam Shafi siku nyingine alipoingia akamwambia, ya Imam, kaannahu darul malik, nimeingia nyumbani kwa mwalimu wangu tadhani ni nyumba ya mfalme. Akamwambia, ya Shafi'i, innama zuhdu fil qalbi wa laysa zuhdu fil mandhar. E Imam, mimi ninavyoiona zuhud, kuipa mgongo dunia, uipe mgongo dunia ndani ya moyo, sio katika mavazi wala sio katika makazi. Moyo ndo uwe na zuhud. Hii ni tijah ya ikhtilaf tunazoziona baina alulama. Niliwaambia katika kisa cha Imam Abi Hanifa kwamba alikuwa anasema maji yakiwa yako katika vyombo viwili, kimoja katika kile ikawa maji najis, kingine kilikuwa maji safi. Sasa mtu akachanganyikiwa asijue yepi yalikuwa safi, yepi yalikuwa najis. Basi Imam Abi Hanifa anakuambia tizama kwa wepesi mno, akili yako ikikituma kwamba kulia ndo kwepesi na kulia ndo kusafi, basi tumia maji ya kulia, yale mengine yaache, japo itakuwa sivyo, pengine yale uliyoyaacha ndo safi, lakini kwa kuwa akbaru dhann, dhana yako kubwa kwamba haya ya huku ndo masafi, basi tumia hayo hayo. Imam Malik alimkhalif katika masala haya, yeye akasema kwamba iwapo haya ni machafu na haya ni masafi na ujui ni yepi ndo yepi, unatakikana utawadhe huku kidogo na kule kidogo. Kwa hiyo yale masafi utakuwa umetawadhia kidogo, na yale ambayo huyajui machafu utakuwa umetawadhia kidogo vile vile. Imam Abi Ahmad ibn Hanbal akaulizwa, wewe rai yako ipi? Akasema, mie rai yangu ya mwage maji yote mawili utayamam. Hii ikhtilafu katika dini ndio vile vile ikhtilafu katika life yao na maisha yao ya kila siku, ndio ikhtilafu ile. Imam Abi Hanifa alikuwa hakubali mtu kumpa atiya. Atakuuliza, unanipa pesa hizi kwa mnasaba gani? Hal ana faqirun, Hal ana mujahidun? Hal ana yatimun astahiqu al-ataya? Kama huna jibu atakurudishia mwenyewe, kwambia mimi alhamdulillah mastur. Lakini hawa wengine wote tutakuta misimamo yao ilikuwa ipi? Imam Malik msimamo wake ilikuwa yakbalu al-ataya min al-muluk wa yastahilluha li nafsihi. Alikuwa akichukua kila zawadi anazoletewa kutoka kwa Harun Rashid, kutoka kwa Mahdi, kutoka kwa Hadi, kutoka Khurasan, kutoka Misri, kutoka Baghdad. Nyumba ilikuwa imepambika kwa vitu kama hivi ghali anavyoletewa kutoka katika sehemu hizi. Watu walikuwa wakimuuliza, kwa nini unakuwa karibu sana na hawa watu wewe? Akawaambia, yajibu ala kulli muslimin yakun fi qalbihi shay'un min alilmi walfiqhi an yadhhaba ila haula. Inafaa kwa Muislamu yoyote ambaye katika moyo wake kuna kitu miongoni mwa elimu na fiqhi awe karibu na hawa watu. Akisema muluk, princes wale, awe karibu nao, yadhhab ilaihim, aende katika majumba yao na maofisi yao, awafuate kule kule. Fayamuruhum bilkhair, awaoneshe njia ya kheri. Wayanhahum ani shar, na awaepushe na njia ya shar, hata yatabayana, mpaka ibainike kwa watu dukhulu lalim wa dukhulu ghairi lalim, ijulikane mtu ambaye si mwanachuoni anaingia kule kufanya nini, na mtu aliokuwa mwanachuoni kazi yake anapoingia kule anakwenda kufanya nini. Kwa mimi nakuwa karibu nao zaidi, amuruhum wa anhahum wa astahillu lamwal. Lakini mali mtu alivyoichuma, alkullu yusalu an masdari malihi, kila mmoja ataulizwa mali yake ikaichuma vipi mwenyewe nafsi yake. Malik ibn Anas alikuwa akipokea mali nyingine kutoka kwa rafiki yake mkubwa, rafiki yake akiitwa Laith ibn Saad, mwanachuoni vile vile. Wanasema jamaa al-Laith ghina an-nafs wa ghina al-ilm wa ghina al-mal. Alikuwa Laith katajirika kwa elimu na kwa nafsi na kwa mali. Nafsi inatajirika na ilmu, kutajirika kwake ni kuwa na uwezo mkubwa wa ilmu na kutabahar, na mali kutajirika kwake ni kuwa na uwezo mkubwa wa mali na kutabahar. Alikuwa akimletea rafiki yake Malik zawadi kama hizi. Ndio maana nyumba yake na hali yake ya maisha ilikuwa ni system nyingine kabisa, ukitofautisha, ukikompea na maisha ya watu wengine katika ulama. Hiki ni kibri? La. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasul Allah, almar'u yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan au an yakuna thawbuhu hasanan, mtu anapenda kuvaa nguo nzuri safi na chakula chake kizuri, anapenda mazuri mazuri. Huyo mtu vipi ya Rasulullah? Bwana Mtume akasema, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala. Hakukatazwa mtu kula kizuri wala kuvaa vizuri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapendi isipokuwa kilichokuwa kizuri. Ni mzuri, anapenda mazuri. Wakasema, Rasulullah, si tunahisi kama ni kibri mtu mwenye kuvaa vizuri, akala vizuri, akaishi vizuri, akawa na nyumba nzuri. Ya Rasulullah, si hii ndo kibri yenyewe? Bwana Mtume akasema, la, alkibru min batri lhaqi wa ghamti nnas. Kibri haikuwa isipokuwa ni kuwadharau watu, kwa sababu vitu hivi vya kuvaa vizuri na kula vizuri na kuishi vizuri mara nyingi vinasababisha mtu kumdharau mwingine. Lakini haina maana kila kwamba mtu mwenye kuishi mahala pazuri na kuvaa vizuri na kula vizuri ni mutakabbir. Haina maana hiyo. Kibri min batni lhaqi wa ghamti nnas, unapomwona mtu anawadharau watu wengine, ukimwona mtu hakubali ukweli japo uko wazi mbele yake, basi jua moja kwa moja ni mutakabbir. Na akiwa hivyo, nini maana yake? Mwenyezi Mungu, Mtume anasema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna mfano wa mdudu chungu, mfano wa kibri.
Kibri ndogo kama mfano wa changarawe au mdudu chungu imo ndani ya moyo wake. Mtume sema haingii peponi huyu. Sasa Imam Malik kula vizuri na kuvaa vizuri. Qul man harrama zinata Allah, sema ni nani aloharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapambo ambayo Mwenyezi Mungu anasema akhrajaha liibadi watayibati min arrizq. Mwenyezi Mungu kayaleta kwa waja wake, kayatoa kwa waja wake na vilivyokuwa vitamu na vizuri katika riziki. Kul man harram, nani aloharamisha? Sasa ukimwona mtu anakula vizuri usimkemee, wala ukimwona mtu anavaa vizuri usimkemee. Imam Malik alikuwa akiulizwa kwa nini unaishi hivi, akasema naikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema inna Allaha idha an'ama abdahu, Mwenyezi Mungu anapompa neema mja wake, basi yuhibbu Allahu an yara athara dhalika an-ni'am, yuhibbu an yara athara tilka an-ni'ma allati an'amaha ala abdi. Mwenyezi Mungu anapompa mja wake neema zake, hupenda Mwenyezi Mungu kuona athari ya neema zile. Kampa mapesa mtu chungu nzima, basi ionekane athari yake, sio kwa ria na takabur, ionekane kwamba mja wangu nimemneemesha na neema anaitumia. Sio leo umejaliwa una neema nyingi na bado unafanya ubakhili mpaka unatembea na kanda mbili zilizotoboka chini ya visigino vyako. Huna wewe uwezo wa kununua kiatu kizuri, unao uwezo wa kuishi katika nyumba nzuri, bado unaishi nyumba dhail. Unao uwezo wa kupanda kipando kizuri, bado unasema baiskeli inanitosha. Atharu neema inatakikana kuwepo bila ya kuingiza kibri katika moyo wako. Hivi ndivyo alivyokuwa Sayyidina Malik ibn Anas rahmatullahi ta'ala alayhi. Imam Malik alikuwa na watoto Ahmad, alikuwa na mtoto Muhammad na Yahya na Hamad, watoto wawili wa kiume, na mtoto mmoja wa kike alikuwa akiitwa Fatima. Na Fatima alikuwa akihifadhi kitabu cha Imam Malik kinachoitwa Muwatta. Kitabu hiki kimekusanya maelfu ya hadithi, basi chote kilikuwa katika akili ya Fatima bintu Malik ibn Anas. Sasa watoto walikuwa wakija kusoma wanafunzi, Fatima alikuwa akikaa pembezoni mwa baba yake nyuma ya mlango. Sasa akifika wakati wake wa kusomesha, anamsimamisha mmoja mmoja, anaanza kusoma. Anaposoma akikosea tu, mara nyingine Imam Malik kashughulika na kishakuwa mtu mzima pale, hawezi kutanabah kwamba kakosa. Basi Fatima nyuma ya mlango anagonga mlango, anamwambia baba kakosea huyo mmoja. Anarudi anamwambia irji, rudi tena katika kusoma kwako. Anasoma yeye hana kitabu, kakaa nyuma ya mlango tu anasikiliza kitabu cha Muwatta kinavyosomwa. Akikosea mmoja tu mlango unagongwa. Sasa Malik alikuwa kazoea, akisikia qar'ul bab anajua tayari mmoja kishakosea, anaambia aid, rudi tena, anarudi. Ilikuwa ya hali ya Fatima bintu Malik ibn Anas. Hawa ndo wake ambao tumeambiwa tuwatafute tuwaoe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha. Watu hugeuka wakamwoa mwanamke kwa kuwa ana mali, ni tajiri, na mimi nikimwoa huyu nitapata kitu ndani yake. Au akawa ni mzuri wa sura na maumbile, akasema huyu nikimwoa kila mmoja atanionea kijicho. Au akawa na nasaba nzuri, ukoo wake na kabila lake, akaona hapa nitakuwa na mimi nimetukuka kwa kabila lake. Lakini Mtume anasema haya yote ni mambo ya dunia. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Wewe kijana wa Kiislamu, hizi sifa nne zote tatu ziache, tafuta hii moja ya mwisho, dini yake. Muoe kwa sababu ya dini tu, kwa sababu dini ndo kitu kinachobakia. Aljamalu zailun walmalu dhillun zailun wannasabu zailun. Kama ni mali itaondoka, ima atafukarika, ima utaiacha mali ile. Kama ni nasaba ataiacha, kama ni uzuri vile vile atauacha.
Uzuri una sehemu yake, uzuri una muda wake. Kama ulimuoa kwa sababu ya kifua chake, itakuja kuwa wakati kifua kilikuwa kimesimama, sasa kina sujudu. Kama ilikuwa ule ndo sababu ya kumuoa, sasa ndo umwache kwa kuwa tayari kishaharibika kifua chake. Kama umemuoa kwa sababu ya nywele zake kuwa nzuri, zitakuja zitabadilika, zitapukutika, ziwe rangi nyeupe baada ya weusi mzuri aliokuwa nao. Kama ulimuoa kwa sababu ya mwili wake, mwili ule utakuja dhoofika. Kama ni meno yake yalikuwa yanang'ara kama theluji, yatakuja toka yote, yabakie kibogoyo, hana kitu katika mdomo. Sasa ndo umwache. Mtume anasema lakini fadhfar bidhati dini taribat yadak, chagua alokuwa na dini, utapata faida ya dini na dunia na akhira, kwa sababu dunia inaondoka. Mwenyezi Mungu anasema dhalika mata'u lhayati dunya, hizi ni starehe ambazo zinaondoka katika ulimwengu, lakini dini itabakia na itabakia milele na milele. Kwa hiyo Fatima bintu Malik kanat tahfadhu alquran wa kanat tahfadhu alahadith wa bidhati kanat tahfadhu almuwatta, kitabu hiki chote na kihifadhi. Basi akaja bwana mmoja anaitwa Umar, yeye hakuwa na ilmu kama mke wake huyu, akamuoa, lakini yeye alikuwa na sifa ya jihad, yeye alikuwa strong katika jihad, akapata mke bora, ikawa anasomeshwa hadithi na mke wake. Na nyie vijana wa Kiislamu, mkiwa watoto wa kike wanaojua, usione haya kila siku ukapiga goti mbele yake ukamwambia sasa alimini, hebu nisomeshe sasa Qur'an. Kaa mbele yake kusomeshe, hata kama alif, anza alif kwa ujiti, mwalimu wako awe mke wako. Vijana wetu wanaona haya, da, mke wangu ndo ananisomesha, mke wangu ndo mwalimu wangu. Akusomeshe elimu unaikubali kutoka kwa mtu yoyote mwingine, na utafahamu vizuri sana ukisomeshwa na mke wako, kwa sababu utaambiwa leo hifadhi hii, usiku kama hujahifadhi hii usigonge mlango. Lakini yeye ni maskhara tu, haruhusiwi mwanamke kumfungia mumewe mlango. Lakini jihadi ile kumtia kidogo msukosuko ili apate kuhifadhi haraka. Sasa kama unaambiwa usiku ukilala angalia huko, kama hujahifadhi hadithi mbili za Mtume, wallahi utazihifadhi, utazihifadhi mwenyewe. Kwa sababu gani? Una mambo yako na yahitajia. Kuna mambo ambayo ni muhimu sana wakati unapoingia usiku unayahitajia, na bila ya kuhifadhi huyapati. Sasa utahifadhi, uhifadhi, utahifadhi tu lazim. Kwa sababu gani? Una hamu ya jambo fulani, unataka yako vile vile yawe. Kwa fadhfar bidhati din, alikuwa mwanamke mkewe ana ilmu, mwambie akusomeshe ilmu, upate ilmu ya dini, upate ilmu ya fiqh kutoka kwa mkeo mwenyewe. Fatima akamsomesha Omar mpaka naye akawa sasa anatambulikana katika ulimwengu kwa sababu ya ilmu alikuwa akiipokea kutoka kwa mke wake Fatima. Malik watoto wake Hamad na Yahya. Hamadi na Yahya walikuwa wakisoma sana kwake yeye. Hawa walikuwa na ndugu yao mwingine ambaye hakutajwa jina katika history, alikuwa yeye hataki kusoma. Wenzake kila wakisoma mbele ya baba yao, yeye anatoka anachukua vifaa vyake vya kusaka, huyo anakwenda kusaka. Baba anamtizama, anatikisa kichwa, anasema innamal adab adabullah, hakika mwalimu mkuu kweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watoto wangu wengine wamekuwa mutathaqifin, lakini huyu hana habari kabisa na ilmu, na kila akiambiwa yeye anachukua silaha zake, anatoka anavaa viatu vile vya kusakia, huyo kwenda kusaka. Kweli moto hauizai moto, mara nyingine unazaa majivu. Imam Malik akawa anasikitika kwa mtoto wake yule, lakini anasema kitu kinachonifanya nitulie, alilmu la yurath, elimu hairithiwi, kwamba baba alikuwa nayo na mimi nitakuwa nayo na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu ndo anatawala tarbia ya kila mmoja katika wao. Utaona mwingine baba shekhe mkubwa, lakini mtoto wake ndo pengine anauza ulevi, pengine kazi yake kuvuta bangi, hana msimamo wowote katika dini kama baba. Watu wanasema baba yake yule bwana alim katika nchi ya Zanzibar, alim katika mji wetu, lakini yeye kenda upande mwingine sijui kamwiga nani. Innama al-adab adabullah, Mwenyezi Mungu ndo mwalimu mkuu baada ya kila kitu.
Sasa yeye alikuwa hashughuliki na mambo ya education. Basi wenzake wakisoma mbele ya baba yao, mpaka wao vile vile wakainukia katika ukoo wa ilmu kama alivyoinukia baba yao. Malik ibn Anas kana yataamal bil ahadith binaw'in farid. Haya yote tuliyoyataja, lakini alikuwa akisomesha hadithi, alikuwa akisomesha hadithi zile kwa aina yake kabisa. Kuna mwanafunzi wake mmoja anaitwa Mutarrif, anazungumza, anasema siku moja waliingia watoto au vijana kwenda kusoma kwa imam katika nyumba yake. Walipokuwa mlangoni, kila siku yeye alikuwa akimtuma mtoto wake wa kazi, maidi wake, kwenda kuwauliza, isalihim, waulize wanafunzi wangu waliokuwa mlangoni, madha yuriduna alyawm, leo wanakuja kusoma kitu gani? Ayuriduna almasaila au alhadith, waulize, je, wanataka kusoma fiqhi au wanataka kusoma hadithi za Mtume? Anakwenda anawauliza, mnataka nini leo? Imam anakuulizeni fiqhi au hadithi? Wakisema tunataka fiqhi, anawaambia haya, udkhulu, ingieni pale pale alipo, nakaa anawasomesha. Wakisema tunataka hadithi, anasema basi intadhiru, subirini kwanza. Fayadkhulu albayt, anaingia ndani katika sehemu maalum, wayatatahhar, anajitahirisha, wayatatayab, kisha anachukua manukato, anajitia manukato, wayalbasu ma ghala min thawbihi, anachukua nguo zilizokuwa ghali mno, anachukua anavaa, wayataamam, anapiga na kilemba kikubwa, wayumaru bilbukhur, anaamrisha udi ule uchomwe pale mahala kote kunanukia, wayamur bilminassa, analeta mirfa, wayudau lkitab, kisha kitabu kinawekwa, fayadkhulun, alafu ndo waambiwe ingieni sasa. Kwa nini anaambia mnakuja kusoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maneno ya Mtume sio kama maneno ya mtu mwingine. Angalia wenzetu walivyokuwa wakiziheshimu hadithi za Mtume, ndio maana khalada alislamu dhikrahum. Leo sisi kutwa kucha tunaambiana Mtume kasema, Mtume kasema, Mtume kasema, Mtume kasema. Kesho tuko pale pale. Mtume kasema, bashiru zani bikharabi baitihi walau ba'da hin, mbashirieni mzinifu nyumba yake kuporomoka. Unaitizama nyumba, mie nazini miaka 10 lakini naishi katika skyscraper. Unadharau maneno ya Mtume, huyapi chochote katika wizani ndani ya moyo wako, huyapi priority yoyote katika life yako maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'an inasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, watahadhar wale ambao wanahalifu amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasije yakawapata ya kuwapata mazito. Qur'ani inasema kule kuyapuuza tu maneno ya Mtume na kuyapa mgongo, tahadhar, usije ukapatikana na masaiba usiyoyaweza au adhabu kali kwa kupuuza tu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzungumza na Mtume tu, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, msimtangulize mtu mbele ya Mungu na mtume wake. Mpaka kuzungumza anasema innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfira. Mwenyezi Mungu anasema wale wenye kudhoofisha na kusema pole pole mbele ya mtume, Mwenyezi Mungu amewapa iman, imtahana Allahu qulubahum littaqwa, na ndani ya nyoyo zao kuna takwa, wanamsamaha na ujira mkubwa kabisa. Kwa kusema pole pole, mtu akachunga sauti ya mtume, sauti ya mtume iko wapi yake anaikadiria isipite zaidi ya sauti yake mtume sallallahu alaihi wasallam, isipite. Walikuwa wakija Makuraishi na makafiri wakisema tu nje ya nyumba ya mtume, ya Muhammad ukhruj ilaina, Muhammad toka uje tunakusubiri. Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina yunadunaka min warai alhujurat aktharuhum la yaqilun, hao wanaokuita nyuma ya mlango hawana akili. Mwenyezi Mungu kaita hawana akili, maanake kama huna akili maanake mwenda wazimu. Sasa mpaka kumuita mtume, watu walikuwa wanaambiwa wasije wakaita Muhammad ukhruj ilaina, asema aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum.
Bora wangenyamaza tu wasiseme kitu mpaka ukatoka mwenyewe kuliko kukuita nyuma ya migongo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yake ukiyasikia Muislamu yachukue, uyapokee katika hali nyingine kabisa. Leo sisi tunathamini maneno ya watu wengine, maneno ya Mtume tunayapiga ukuta. Maneno ya watu ambao hawana mbele wala nyuma ulimwenguni tunayachukua, tunayaweka katika maisha yetu, tunayatumia. Tena tunahisi kana kwamba ni maneno kutoka mbinguni, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayadharau bilisani alhal, tena kwa ulimi wa hali, hatushughuliki kabisa, ima ni makatazo au maamrisho, hatuoni kwamba yana ishara yoyote ya kheri au ya shari tunapoyafanyia kazi. Angalia Mtume alipopeleka barua yake, kamtuma mmoja katika Waislamu Kisra akapokea barua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaipeleka barua ile Kisra, alipoisoma barua ile akaona min Muhammadin rasulillah ila Kisra adhim alfaris, barua hii inatoka kwa Muhammad inakwenda kwa Kisra. Kisra fajunna jununu, pale pale akashtuka, kaifa yuqaddimu nafsahu alayya, mbona huyu mtu anaandika jina lake kwanza, langu analileta namba 2, hajui mimi ndo mfalme ninamiliki hapa. Zamani ilikuwa hawaandiki hivyo barua kwa watu wakubwa, lazima kwanza ukadimishe jina lake yeye unayempelekea, alafu ndo uandike jina lako wewe, useme ila Kisra min Muhammad. Ndivyo alivyokuwa anataka. Lakini Mtume kaandika vipi? Min Muhammadin ila Kisra, kajikadimisha yeye Mtume. Kisra akaghadhibika kwa barua hii ilivyoandikwa, akamwambia ayuqaddimu nafsahu alayya, anajikadimisha yeye, ananiacha mimi namba 2. Atakiona cha mtema kuni. Kaichukua karatasi ile kabla hajaisoma akaichana, wala hakutaka kujua kuna nini ndani yake. Na Mtume alikuwa akaandika bismillahir rahmanir rahim, assalamu ala man ittabaa alhuda, amani itawathubutikia wale wenye kufuata uongofu. Ya Kisra aslim taslam wa illa fa alaika ismu lmajus, ewe Kisra silimu usalimike, kama hutaki ujue kwamba una wajibu mkubwa, una responsibility kubwa. Hawa wote waliokuwa nyuma yako wanakufuata wewe, hao usije ukabeba na dhambi zao. Kisra akaichana barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni maneno ya Mtume yale ndani, na kuna maneno ya Mwenyezi Mungu. Basi askari wakamchukua yule aloleta barua, mjumbe wa Mtume, wakamtoa nje, kaambia apeleke habari kwa Muhammad. Mtume Rasuli akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika akamwambia Rasulullah, laqad mazzaka Kisra kitabak, barua yako imechanwa na Kisra ya Rasulullah. Mtume hakusema hili wala lile, akatawajaha kwa Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma mazziq mulkahu kama mazzaqa kitabi, ya Rabbi, uchane ufalme wake kama alivyoichana barua yangu. Hii ni barua ya Muhammadur Rasulullah. Anaona kwamba ni barua tu ya kutoka kwa mtu wa kawaida, kaichana chana. Mwenyezi Mungu naye akatakabali dua ya Mtume. Baada ya muda mchache, ufalme wa Kisra uko wapi? Ufalme wa Rum Kaisar uko wapi? Mwenyezi Mungu aliuchana ufalme wake kama alivyoichana barua yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukisikia maneno ya Mtume ya dharau tu, ukisikia maneno ya Mtume yape mgongo tu, yaone kwamba hayana kima, yamepitwa na wakati. Muone Mtume ni mtu ambaye hakustaarabika, ni raj'iyun mutaakhir. Utakuja kuona faida yake baadaye. Falyahdhar, watahadhar watu wanaokhalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, wasije wakapata matatizo na misukosuko. Malik anawaita, aturiduna alhadith, leo mnataka kusoma hadithi? Taalau. Bukhuri imewashwa pale mahala kunanukia, mwenyewe ukimtizama ni msafi wa nguo, mwenyewe ukimuona kitabu kakiweka katika minasa, na ukitizama wanafunzi wote alikuwa akiwaambia la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Hapa tunasoma hadithi za Mtume, asije mtu akanyanyua sauti yake hapo Mtume kafa.
Lakini katika hadithi zake zinazosomwa Malik anaambia la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Na ndio maneno haya, kwa sababu pia alikuwa akiwasomesha hadithi vile vile katika nyumba yake, siku nyingine katika nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini pale. Ndio ukifika Makka mbele ya kabri la Mtume pale wameandika aya la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Mtume kisha kufa zamani, lakini pamoja na kufa kwake usinyanyue sauti yako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sio mtu wa kawaida tu, rasulun min Allahi haqqan wa sidqan. Wakawa watu wanaingia kusoma hadithi kwa adabu ya hali ya juu kabisa. Anasema Mutarrif, kana Malikun idha jalasa ma'ana kaannahu ahadun minna, ilikuwa Malik tukikaa naye katika vikao vya kawaida ulikuwa utadhani ni mtu mmoja katika wana maskani ile. Anazungumza, tukizungumza naye anajibu, anacheka, tukicheka. Walakin idha dakhala fi lhadith tahayyabna kalamahu wa qama kaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu. Lakini akiingia katika hadithi, akianza kusomesha hadithi, anasema alikuwa tukiogopa kusema, utadhani hatujui wala sisi hatumjui. Lakini maneno ya kawaida utadhani ni mmoja kati yetu, lakini katika hadithi yataamalu maa alhadith binawin farid. Hivi ndivyo heshima alivyokuwa akiipa Imam Malik hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine anasema kuntu adhhabu ila halaqati dars, nikienda katika durusi kutafuta ilmu, naona watu wamejaa katika darsa, basi nakosa mahala pa kukaa. Anasema ilikuwa watu zikisoma hadithi wanaandika. Sasa mimi kuandika kwangu ilikuwa sijipi ruhusa kuandika hadithi ya Mtume huku nimesimama, mpaka nitafute mahala nikae ndo niandike hadithi za Mtume. Mpaka kusimama ilikuwa kaharamisha kisimamo kama anaandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiasi gani alikuwa anazipa respect hadithi za Mtume Muhammad. Sasa leo tukimsoma mtu kama huyu ni kwa sababu ya hali ya future na background yake ilivyokuwa, ni hali ya tarikhi alivyokuwa nayo wakati alivyokuwa akizisomesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hivi ndivyo alivyokuwa Malik katika hadithi. Mmoja katika wanachuoni aliposikia Malik anavaa nguo ghali, anakula chakula kizuri, analala katika nyumba iliyokuwa ghali, akapeleka barua kwa Malik, akamwambia ya Maliku ad'uka ila zuhud, ewe Malik, nakuletea barua hii na kusihi ipe mgongo dunia. Kila mmoja alikuwa na rai yake, anahisi kwamba Malik kula vizuri hivi na kula na kuvaa vizuri na kuishi mahala pazuri, hajaipa mgongo dunia, kaipa uso. Sasa mimi nakuletea barua hii, izhad fi dunya, kwani Mtume anasema izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda nnasi yuhibbuka nnas, ipe mgongo dunia Malik. Malik alipoisoma barua akarudisha jawabu kwa mwanachuoni aliyomletea barua ile, akamwambia isma, inna Allaha ta'ala qassama al-a'mal kama qassama al-arzaq, Mwenyezi Mungu amegawa amali za mja kama vile alivyogawa riziki za mja. Minhum, miongoni mwa hao waja ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, man wassaa Allahu lahu fi salah wa lam yuwassi Allahu lahu fi zaka, wapo watu ambao Mwenyezi Mungu kawajalia wana wasaa katika sala, lakini hawana wasaa katika zaka. Mtu anasali sana lakini hana mali ya kutoa zaka. Wa minhum man wasaa Allahu lahu fi zaka wa lam yuwassi Allahu lahu fi salah, na wapo wengine ambao wao wana mapesa Mwenyezi Mungu amewajalia wakunjufu katika kutoa zaka, lakini sio kathiru sala, zaidi ya zile sala zake tano basi. Sasa usipomuona katika qiyamu laili usimlaumu sana. Usipomuona anakithirisha kusali sala zake za sunna nyingine usimlaumu sana. Lakini ukiingia katika upande wa zaka, tarahu yadahu tawila, Utaona mkono wake mrefu mno. Qassama Allahu lahu dhalik. Wa minhum, na wapo wengine, man qassama Allahu lahu fi sawm wa lam yuqassim Allahu lahu fi sadaqa. Wengine Mwenyezi Mungu kawajalia katika saum mahodari, hakuna Khamis, hakuna yaumul ithnain, hakuna Ashura na Tasua, hakuna Arafat, hakuna ayyamul bid, hakuna Muharram wala Rajab wala shahrul Karim, tamwona yupo katika saum. Wasaa Allahu lahu fi dhalik wa lam yuwassi Allahu lahu fi sadaqa, lakini katika sadaqa humuoni. Sasa qasama Allahu al-arzaq kama qasama al-a'mal, na amali ndio hivyo hivyo na riziki ndio hivyo hivyo. Wa minhum, na wapo watu wengine, qasama Allahu lahu fil ilmi wa lam yuqassim Allahu lahu fil ibadat, Mwenyezi Mungu kamgawia katika ilmu, lakini hujamuona kagawiwa katika saum labda au katika zaka au katika qiyamul layl. Sasa anajisema pale Imam Malik kwamba ana mimman alladhi qassama Allahu lahu alilm, na mie ni miongoni mwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewagawia elimu. Siko labda katika ibada hii, ni tawadhu, ni tawadhu kutoka kwa wanachuoni na watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu. Haina maana kwamba mtu akikwambia mimi sina ibada zozote ninazozifanya ukaona labda kweli. Tawadhu, mtu lazima ajidunishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Malik anamwambia mimi Mungu kanigawia ilmu na wewe Mwenyezi Mungu kakugawia ibada ya zuhudi na hivi na hivi, na mimi ninachokiona, wama adhunnu anna alladhi ana fih biduni alladhi anta fih, sisemi kwamba hiki nilichokuwa nacho mimi ni kikubwa zaidi na hicho ulichokuwa nacho wewe ni duni kabisa. Watu wengine wanaweza kusema yule basi ana kitu gani, mimi ananiweza kwa kitu fulani fulani, ukawa unawakebei watu wengine. Watu wachunge sana ndimi zao, hujui mwenzako kakushinda na kitu kipi, hujui mwenzako anafanya kitu gani. Na hasa watu wa dawa wengine tuwe na tabia kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine utaona jamaa wameingia msikitini, labda leo nina maneno hapa nataka kusema maneno ya Mungu na Mtume, atakayetoka huyo tu ajue kwamba huyo ndo adui wa Mungu na Mtume tayari. Akisema mnamuona shetani huyo anaanza anatoka hata kusikiza maneno ya Mungu na Mtume. Hujui watu wana dharura gani, hujui watu wana matatizo gani. Mtu ameingia msikitini ameshaswali, kama anataka kutoka mwachie atoke, watakaobakia waeleze waliokuwa nayo. Sio kwamba anatoka mtu ndio uone hataki kukusikiliza, au huyo ndo adui wa Mtume na Mungu, au mwite shetani. Hasa shetani ndo akimaliza kusali tu anatoka, utamuona sasa hivi, ili uwafanye watu wasitoke wakusikilize, sivyo? Na wengine wajifundishe namna ya kuzungumza kwa kuzungumza kitabu na sunna za Mtume. Alisimama kijana mmoja akasema, leo Mwenyezi Mungu kateremsha aya takriban 6690 na upuzi. Sasa Mungu kateremsha aya 6000 na upuzi, ina maana kuna aya nyingine ya upuzi juu yake. Alafu anakuwa mtu anajiita mtu wa tablighi au mtu wa dawa, kasimama msikitini, angalia aya hizi zote 6900 na upuzi. Subhanallah. Sasa kama dai unaposema vitu kama vile mtu ipo ile kuteleza, lakini unaona anakariri akariri na upuzi na upuzi na upuzi. Vitu kama hivi mtu awe necessary kuviepuka kabisa, ajikinge navyo. Naam, mtu anaweza kuteleza, binadamu hayuko kamili, kullu bini adama khata, hii ni kawaida. Lakini sasa mtu anataka taharus, kitu kisije kikarudi kikarudi tena na tena, kama unakikariri kitu kibaya. Ndani ya Qur'ani hamna upuzi, aya zote thabitatan, na ni aya ambazo kwamba karima, hamna upuzi ndani yake. Kwa hiyo mimi nililokuwa nacho na wewe ulichokuwa nacho, arju an yakuna kilana, natamani kwa Mungu sote wawili, an yakuna min ahli alkhair, tuwe miongoni mwa watu ambao ni wa kheri. Wewe ibada zako na zuhudi unayoifahamu wewe, na mimi ibada zangu na zuhudi ninayoifahamu mimi. Arju an yakuna kilana, natamani sote wawili min ahli alkhairi, tuwe miongoni mwa watu wa kheri.
Basi alipoipata barua ile akasema, ashhadu lahu annahu alim, huyu ni mwanachuoni kweli. Malik ibn Anas alikuwa akikaa katika sehemu ya fatwa ambayo ilitumiwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab pamoja na Abdullah ibn Abbas. Hii ni sehemu katika raudha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti wa Mtume. Mwenyezi Mungu kajalia pale ni mahala patukufu. Ma baina mimbari, Mwenyezi Mungu anasema baina ya mimbari yangu na baina ya baiti, nyumbani kwangu, raudhatun min riyadil janna, pale ni mmoja katika mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Sasa watu wakienda utaona wanasongamana sehemu zile wapate kukaa na kusali katika sehemu kama hii. Pale kuna sehemu alikuwa akikaa Omar kwa ajili ya fatwa na Abdullah ibn Abbas. Alikuwa hakai mtu hivi hivi, anasema jalasa Malikun fi dhalika almakan, Malik kajaliwa kukaa katika sehemu ile. Wama jalastu, na sikukaa katika sehemu hiyo, Malik anasema illa ba'dama shahida liya 70 aliman, isipokuwa baada ya ushahidi wa 70 mashekhe 70 wanasema anta ahlun lidhalik, wewe unastahiki kukaa pale kutoa fatwa. Akaanzia hapo kutoa fatwa zake katika sehemu hiyo, na miongoni mwa fatwa maarufu ndio ile fatwa iliyompa jina, ikaambiwa la yufta wa malikun fil madina, hakuna fatwa inayotolewa na mwanachuoni yoyote kama Malik yuko katika nchi ya Madina. Lazim watu wakaombe fatwa kutoka kwa Malik. Hakuna mwanachuoni yoyote mwenye kuandamwa kwa fatwa kama Malik yuko ndani ya Madina, ataulizwa Maliki tu. Hii ilikuwa ni msemo, la yufta wa malikun fil Madina, hakutoi fatwa kama Malik yuko ndani ya Madina. Nini maana ya fatwa hii na ilikuwaje? Wanasema tuwafiyat ihda sayyidatu fil Madina, mmoja katika wanawake alifariki katika mji wa Madina. Baada ya kifo chake akaletwa mughasila kuja kumkosha. Mwanamke anakoshwa na mwanamke mwenzake, isipokuwa labda awe mume wake au mume awe mke wake, wanaweza kukoshana baada ya mmoja kufa mwingine. Sasa kama ni mtu ajnabi, hafai kumuosha mwanamke ajnabia. Sasa imam alipokuwa katika wakati huo kulifiwa, bibi akenda akamuosha bibi mwenzake, mwanamke akamkosha mwanamke mwenzake. Lakini mwanamke yule tabia alizokuwa nazo mkoshaji zilikuwa sio nzuri, alikuwa na tabia chafu. Wanasema indama kanat tasubbu alma ala almayit, alipokuwa anamwaga maji juu ya mwili wa maiti, anamkosha na kumsugua kwa mkono wake katika mwili ule. Famarrat ala farjiha, akapitisha mkono katika sehemu zake za siri. Faqalat, kisha akasema kathiran ma zana hadha alfarj, tupu yake ilikuwa ikizini sana mwanamke huyu. Akamtukana wakati mwenyewe kisha kufa, akamsema kwa ubaya wakati mwenyewe kisha kufa. Sisi tunaambiwa kilma tukihifadhi kuwasema watu vibaya vibaya. Sayyida Aisha siku moja alimwambia Mtume, ya Rasulullah, innani araha qasira, namuona Sayyida Safiya mfupi. Akamtaja kiasi kwamba Safiya mwenyewe angesikia ni sifa yake, ndo kimo chake. Mimi ukiniambia mfupi, si umenisifu vile nilivyo? Sasa kwa nini ngumi au bakora? We mrefu, mrefu, we mfupi, ndivyo nilivyo mfupi, we mnene, ndiyo mnene. Sasa ndo sifa yake. Sasa Sayyida Safiya ndo mfupi alivyokuwa. Lakini Bibi Aisha akasema, laqad kulti kalimatan law annaha ulqiyat fil bahri lataghayyara ma'ul bahr, umesema neno zito. Kwa nini unamsema mtu mwenyewe hayupo? Ungemwambia basi yuko mbele yake, mwambie akiwepo. Umesema neno lao tungelitupa katika bahari, maji yote yangebadilika rangi kwa ubaya wake neno hilo. Unamsema mtu, usimseme. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usimsengenye mtu, iyyakum walghiba, jiepusheni mno na ghiba. Basi Bibi Aisha akasikitika sana na akaomba radhi. Kilma kile ni kilma ambacho ndo sawa, Ndo hali yake mtu, ndo kimo chake. Lakini inaambiwa kwa kuwa kasema mwenyewe yuko ghaib, kasema kilima kibaya. Je, leo useme mtu mwenyewe kishakufa tena umtamkie kwamba anazini? Kathiran ma zana hadha alfarj, tupu hii ilikuwa zinifu mno. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna anil khalqi ghafilin, sisi hatughafiliki na viumbe vyetu, japokuwa mwenyewe kalala usingizi mzito pale anayekoshwa, lakini muumba wake yuko hai. Sasa nani atakayesimama kumdefend? Nani atakayemsimama kuwa pamoja naye? Mwenyezi Mungu akajalia mkono wa mughasila, mkono wa mkoshaji, taalaqa bijasadi almayit, ukakamatana na mwili wa maiti, ikawa anautoa hautoki, anautoa hautoki, anautoa hautoki. Watu nje ya pazia wanauliza, anuhdhiru lkafan, vipi tulete sanda, tayari tumeishona. Fataqulu mahlan, anaambia jamani, subirini, bado sijamaliza. Kibarua chake anauvuta mkono wake auondoe katika mwili, lakini mwili umekataa, kana kwamba kuna smaku shadida almaghnatisi inakamata mkono ule. Watu wanakaa wanaona jua linakwenda tu, anakoshwa nini maiti leo? Anuhdhiru lkafan, tulete sanda. Fataqulu mahlan intadhiru, subirini, mna haraka gani? Watu wanasubiri mpaka mwisho, watu wakaona sio kawaida, wakaingia humo ndani, wale walikuwa wanawake wenzake wakitizama, fayajiduna almas'alata hakadha, wanaona mkono umekamatana, anaambia jamani, niokoeni, nifanye nini mimi? Nimeganda katika mwili wa maiti, nitoeni katika sehemu hii. Wale wakasema tutakutoa vipi? Wakamvuta, lakini kila wakimvuta anatoka na maiti wake. Ikabidi watu watoke wende wakawaambie wanachuoni, jamani, mnajua kwa nini kachelewa huyu bibi? Kaganda. Basi ikawa wanaletwa wanachuoni mbalimbali pale Madina. Madha nasna, sasa tufanye nini jamaa? Waqad taallaqat alyadu bijasadi almayit, mkono umekamatana na mwili wa maiti. Mwingine akasema naqta'u qit'atan min jasadi almayit, tumkateni kipande mwili maiti pale palipoganda mkono, tukikate kipande tuutoe mkono, japo utatoka na nyama, lakini tunafanya vile lianna alhayya aula min almayit, kwa sababu alikuwa hai ni bora kuliko alikuwa alikufa. Alikuwa kafa kafa tena, tumuokoe huyu alikuwa hai. Wengine wakasema naqta'u jasada almayita naqta'u yada almughassila, tukateni mkono wa mkoshaji, tusikate kipande katika nyama ya maiti, huyu mkoshaji tuukate mkono wake. Sasa kile kipande kitakachobaki tukamzike nacho maiti. Kwa sababu gani? Lianna liikrama almayit, kwa sababu kule kumkirimu na kumfanyia ikram maiti tunatakikana sisi Waislamu, tunaambia hata nywele usizikate, hata kama kutatokea pengine jino au nini linatoka liache pale pale, au mkono umevunjika uache pale pale, usikate kidole ukawa unampeleka huko nusu, mwache pale pale. Sayyiduna al-Imam hajaitwa pale. Watu wanachuoni walokuja pale wanaulizana hivi na hivi, sasa tufanye nini? Wengine wanasema tukate mwili wa maiti, wengine wanasemaje tukate mkono mwenye kukosha. Rai zikagongana. Sasa haijulikani tuchukue rai ya nani. Bwana, tukateni mkono, tunachelewa. Wengine wanasema tutaukataje, huyu yuko hai, huyu tutamuumiza bure, ana dhambi gani? Kwani kaiba huyu? Wengine wanasema tukate mwili wa maiti, maiti itakuwa tunamdhalilisha kumkata nyama. Kwa nini tunajadiliana sana? Yupo Imam Malik. Wakasema tumiteni Malik. Malik akaitwa. Alipoitwa Malik ibn Anas, alipokuja akaingia katika chumba cha mwenye kukosha, kasimama nyuma ya pazia, akamuuliza ayatuha almughassila madha qulti lilmayit, hebu tutafute kwanza mwanzo wake ilikuwaje, wewe umefanya nini, umesema nini kumwambia maiti? Kabidi aseme ya imam, laqad ramaituha bizina, Nimemtuhumu, nimemrembea, nimemsingizia uzinifu bibi huyu. Nimesema nilipokuwa nimefika sehemu nyeti katika mwili wake, kathiran ma zana hadha alfarj ramaituha bizina ya imam. Na katika madhambi, miongoni mwa madhambi makubwa mno, Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqat. Qalu ya Rasul Allah wama hun? Qala ash-shirka billah was-sihr wa qatl an-nafs allati harrama Allah illa bilhaq wa akla ar-riba wa akla mal al-yatim wa tawalli yawm az-zahab wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat. Madhambi haya saba Mtume anasema ni madhambi yenye kumgubika mtu katika idhilali na tadmir. Moja katika madhambi hayo ni kumwambia mwanamke alojihifadhi na mabaya, wewe ni mzinifu, wewe ni changudoa, wewe ni hawara, wewe ni malaya. Ukamsema maneno haya yote ukamwambia, wewe umeingia katika mambo yenye kudamirisha nafasi ya mtu fi dunia wal akhirah. Na hili ndilo alilolisema, na hili ndilo walolisema wanafiki wakati Bibi Aisha anatoka katika vita, miongoni mwa vita alivyokwenda na mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jeshi limetakadam, yeye kabakia huko asijue wenzake wameelekea upande gani. Kapata usingizi. Safwan ibn Mu'attal kaja akamchukua mke wa Mtume kamwekea kipando, akapanda, akawa anampeleka kuliko jeshi. Wanafiki walipomwona mke wa Mtume na Safwani ni wao wawili tu waliobakia mwisho wa jeshi, wakasema nashhadu anna Aisha ma salimat minha wama salima minha laqad batat zawjatu nabiyikum ma'a ar-rajul, mwanamke huyu mke wa mtume wenu keshafanya machafu na mwanamume yule. Sasa walikuwa wapi wao wawili tu? Mbona wametuacha sisi tumeondoka wakabakia huko? Walikuwa na yao wanafanya hao. Mtume akayapata. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakabadilika mapenzi yake kwa Bibi Aisha, mapenzi yakabadilika. Hakuna kitu kinauma kama mke wako. Leo wewe unamchukulia mwenzako mkeo hivi hivi waziwazi, mwingine anakuja anaingia mpaka nyumbani kwako, anakaa katika kiti na yeye mume yumo ndani, anamwambia mke wake jitayarishe twende zetu forodhani. Na mke kamfanya mume kama manake hasikii haoni, yuko radhi kwa kila kitu. Unasema fanya naye kila kitu, lakini uniachie baadaye, nenda naye saa 4 uniregeshee mke wangu. Dayuth amekuwa mzee, sema la yadkhulu aljannata dayuth. Qila wama dayuth? Alladhi la yagharu ala irdi, mtu alikuwa hana wivu na ahli yake na watoto wake na binti zake, huyu ni dayuth. Dayuth huyu chochote wewe, ahlan wa sahlan. Leo nakwenda kukesha kwa bibi fulani, haya nenda. Kesho kutwa kuna mdindiko da, haya nenda. Hapa leo kuna rusha roho, haya. Huku kuna harusi, nenda. Siku ngapi unachukua? Siku mbili tatu, ongeza na nyingine. Kaa usiwe na wasiwasi mke wangu. Hujali wala hubali. Na akiingia humuulizi ilikuwaje wala ilikuwa. Time anazoingia anazotoka la tubali. Wewe huna haja ya kuuliza. Na mara nyingine mnakutana huko njiani huko. Ala, umefika huku? Haya, mimi nakwenda nyumbani basi. Huna habari. Mlango wa pepo umeandikwa dayuth ingia hapa. Haramun ala dayuth an yalija hadha albab. Dayuth hapiti hapa. Sasa wewe unakuwa dayuth kiasi hicho, ndio naambia mkeo, hebu vaa jinsi hasa uonekane, manake umevimba vimba huku mtaani, watu wajue kwamba mie na mchuma wa kisasa hawa. Kumbe ndio ndivyo unavyotaka. Unamuencourage hasa kuvaa vituko vituko. Sione kila wanawake wanavaa kwa kutaka, wanaambiwa wengine, haya mabuibui yote ya nini hayo bwana? Nani atajua kama nimeoa mke mzuri mie? Anamletea nguo, anamnunulia hasa zile ambazo kwamba ni tight kabisa, kisha anatoka naye anajifakhirisha. Oh, wanaona saa, maana vile watu wakimtizama wakimkodolea mimacho, yeye ndo anafurahi zaidi. Islamu hii ndo inaitwa dayuth. Basi Mtume saa salam kabadilisha mapenzi yake kwa kusikia tu kwamba mkewe anadhaniwa machafu. Bibi Aisha anasema Bwana Mtume ikawa hashughuliki nyumbani, namuona kanibadilikia, sijui sababu. Kamwomba ruhusa, nikamwambia nakwenda kwa wazazi wangu ya Rasulullah, kwenda kupumzika kule. Mtume kampa ruhusa, kenda kule kwa wazazi wake, ndipo aliposikia kwamba unajua kwa nini Mtume yuko hivyo, kasikia kwamba umefanya machafu na Safwan ibn Mu'attal. Basi akazidi homa Bibi Aisha, akasema wallahi ma sami'tu min arrajuli ghaira istirja'ihi, mtu yule tuliokuwa naye kaniona mimi, nilichokisikia kwake ni kauli yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sikusikia kauli nyingine yoyote. Hivi kumbe kuna watu wanayasema mabaya kama haya, ndio maana nimeona mabadiliko kwa mtume mume wangu. Mtume akija anatoa salamu tu, assalamu alaikum, muko vipi? Huyu anapita na kwenda. Siku hiyo Mtume saa sallam anawauliza mpaka wake zake wengine, hebu niambieni kuhusu habari hii ya Aisha, mnasemaje nyie? Kweli inawezekana hivi? Basi wake zake wenyewe Mtume anawaambia, ya Rasulullah, mkeo ni mkeo mzuri, na sisi la nahsabuha illa min at-tayyibat, ni mtu mzuri kabisa Aisha, bora kabisa. Na mke mmoja katika wake wa Mtume kaambia, mimi sio bora kuliko Aisha, basi mimi siwezi kufanya kitendo kile. Vipi yeye bora kuliko mimi akafanya kitendo kile? Na ni mke mwenzake. Sisi tunajua wake wenza wana wivu. Siku moja alipita bibi mmoja na mwanamke fulani makaburini. Bibi yule akaanza kuiona kaburi akalisifia, masha Allah, angalia kaburi lile lilivyokaa safi kabisa, kaburi limekaa nalipenda kweli kweli kaburi lile. Bibi akamwambia, unajua la nani? La mke mwenzako lile. Ala, ndio maana limepinda kidogo na pale linaufa kwa roho yake mbaya. Yani alipoambiwa huyu mke mwenzako, tayari pale pale kibao kikabadilika. Wake wenza beli wana vita, lakini anayetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bora aweke uadilifu na adala. Na sisi tunakukaribisheni katika chama chetu cha mathna wa thulatha wa ruba. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ameruhusu, lakini kwa njia zake, sio kuruhusu tu moja kwa moja. Abu Jafar al-Mansur alipotaka kuongeza mke, mkewe aligoma, akaambia haiwezekani kuongeza mke mwingine. Akaambia kwa nini? Na Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Akaambia nataka uniletee kiongozi wa dini atupe fatwa. Akamuuliza mkewe, unataka kiongozi gani wa dini? Akaambia namtaka Abu Hanifa an-Nu'man. Akaitwa Abu Hanifa. Akaambiwa njoo, mke wangu ana masala nataka kukuuliza. Akaitwa nyuma ya pazia, akamuuliza haya, kama abaha Allah lana nahnu maashara rijal, Mungu katuhalalishia wangapi sisi? Abu Hanifa akasema wanne. Wa min al-ima, je masuria wangapi? Abu Hanifa akamwambia ma tasha, unaowataka. Fahal yajuzu lilinsani an yaqula khilafa dhalik, je inafaa kwa mtu apinge amri hii ya Mwenyezi Mungu? Abu Hanifa akasema la yajuzu li ahadin an yaqula khilafa dhalik, haiwi kwa yoyote apinge hayo. Basi akarukaruka kwa furaha Mansur, akaambia mke wangu huyo hapo nyuma ya pazia, una lengine la kusema? Akanuna. Abu Hanifa akaambia sisubiri, sijamaliza fatwa yangu. Ma abaha Allahu hadha illa li ahli al-adl, Mwenyezi Mungu hakuhalalisha hizi ndoa za kuwa wawili watatu wanne isipokuwa zinakwenda kwa watu maalum, ahlul adl, watu wa uadilifu. Fahal anta min ahli al-adli ya imam, je wewe upo katika hao ahlul adl? Mansuri akanuna sasa. Pale alikuwa anacheka, alipoambiwa vile akaanza kununa. Bibi kule akanyanyuka kwa furaha yake akapiga takbir. Baada ya Imam Abi Hanifa kurudi, akaletewa masuria, akaletewa wanyama, mafedha, dhahabu. Umenifurahisha sana leo katika jawabu lako. Bibi anapeleka zawadi zile. Sio kila mtu anaoa wawili watatu. Je, we una uadilifu? Sio unampelekea muogo yule, unampelekea pilau basmati, yule unampelekea mitumba, yule mwingine unamletea. Sio hivyo, unawezekana uwe kisma yako yote na kwenda sawa sawa kabisa, we humo humo.
Basi kama humo usiongeze bila ya kuwa katika hali kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza wake wenza wa Bibi Aisha, wanamwambia khairan, hakuna ubaya wowote na mke wako ya Rasulullah. Basi mwisho Mtume akarudi kaambia, ya Aisha, in kana alabdu yudhnib yarji'u ila Allah, fa in kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah, fa inna alabda idha adhnaba thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi. Omba msamaha kwa Mungu. Kuna dhambi yoyote umefanya, kuna matatizo yote yaliyotokea, kuna hili lo. Bibi Aisha akamwambia, ya abati ajib anni Rasulullah, ewe Abu Bakri mjibu Mtume. Abu Bakri sema, wallahi lastu adri madha aqulu li rasulillah. Mtume kaghadhibika leo, mie sijui nimwambie nini. Kaambia, ummi ajibi anni Rasulullah, mama mjibu Mtume. Mama akasema sina la kusema. Akasema mimi pia sina la kusema isipokuwa kauli moja tu, kauli ya Yaqub alipowaambia watoto wake, fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mimi nasema hivyo tu. Bibi Aisha akageuka akalia, machozi yanateremka njia nene, akageuka upande mwingine, anasema haikuchukua muda, Jibrili akashuka na aya karima, kaambia watu wa nyumbani kwa Abu Bakr kwamba wale walioleta matatizo haya kuwaletea uchafu katika nyumba hii na kuwaletea dhana mbaya, basi nyie la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhani kwamba hii ni shari kwenu nyinyi kwamba mmetukanwa, bali hii ni bora kwenu nyinyi, kwa kuwa kesi hii kaiingilia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itasomwa katika Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Khairun lakum likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm. Na sie tunawajua walomsingizia Bibi Aisha machafu, kila mmoja atapata fungu lake katika dhambi. Walladhi tawalla kibrahu, na yule alokuwa ndo kachukua mu'zamul ashiyai katika riba kama hii, basi na yeye ana adhabu yake kali vile vile, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Basi watu walomkebehi na kumtuhumu Bibi Aisha wakapigwa bakora na wakaahidiwa ahadi nzito mno. Mwisho Mwenyezi Mungu anamtakasa, anasema at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat wal-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithati ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Hao kina Aisha wako mbali mno na yale wanayosingiziwa na watu hawa. Hapo hapo ikashushwa hukumu, yeyote atakayekuja kusema maneno haya kumchafulia mtu jina lake, basi nyie Waislamu fadribuhu 80 jalda, fadribuhum 80 jalda, wapigeni mijaledi 80. Kama hakuna ushahidi wowote walioyasema, mbaki 80 wapigwe. Wala takbalu, na tena msikubali chochote kutoka kana ushahidi minhum, kutoka kwao, abadan, forever. Hakuna ushahidi utakokubaliwa kutoka kwa huyo mtu. Matatizo haya kusema maneno machafu machafu. Madha qulti, umesema nini bibi wewe kumwambia huyu? Ramaituha bizina ya imam, nimemchafulia jina huyu kwa kumwita mzinifu. Pale pale imam akaamrisha watu, hukumu ikasimamishwa, akaja akapigwa 80 jalda. Ilipopigwa mbati ya 80 katika mwili wa mwanamke, fartafaat alyad min aljism, mkono ukaruka ukatoka katika mwili wa maiti. Watu wakatoka pale wakasema, la yufta wa malikun fil madina, hakutolei fatwa kama Malik yuko katika mji, lazima tutakwenda kutafuta fatwa ya Malik. Hawa wengine wamekuja wanatuambia tumkate mkono maiti, wengine wamekuja wanatuambia tukate mwili maiti, mkono wa huyu alio hai tuuokoe. Angalia fatwa ya Malik. Malik kaambia hii bwana, Mwenyezi Mungu kashasema wazi, vitu viko hapa, la yufta wa malikun fil madina. Tunaendelea na historia ya Imam Malik, ndugu zangu Waislamu, na kesho tutaimaliza. Hatutaki tukae sana katika hadithi hizi ili tupate labda waliokuwa hawapo keset moja au mbili, isiyo inachosha. Tutaingia katika Imam Ahmad, Imam Shafi kesho kutwa insha Allah, baada ya kumaliza Imam Malik ibn Anas. Na leo kwa kuwa tuna masala kwa watoto wetu, tutosheke na kiwango hiki tulichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.